Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa kauli ya utani kuwa angependa kumwona makamu wa rais wa sasa Marekani Kamala Harris anashinda uchaguzi wa urais mwezi Novemba kutokana na kile alichodai kuwa anakicheko cha kuvutia na cha kuambukiza. Putin alisema, "Awali niliwaambia kipenzi chetu tuliyependa agombee urais ni Bwana Biden, lakini baada ya kuondolewa kwenye kinyang'anyiro tutamuunga mkono Bi Harris na tutafanya hivyo pia." Pili, Harris anakicheko cha kuvutia na cha kuambukiza kiasi kwamba inaonyesha anafanya vizuri, Putin alisema. Kauli ya Rais Putin imeelezwa na baadhi ya wachambuzi mahiri wa siasa za kimataifa kama kauli ya kejeli, kwani amekuwa na mahusiano mabaya na chama tawala cha Marekani cha Democratic. Hata hivyo, mashirika ya kijasusi ya Marekani yanaamini kwamba Moscow inataka Trump kushinda kwa sababu yeye hajajitolea sana kumuunga mkono Ukraine katika vita dhidi ya Urusi. Kwa upande mwingine, ikulu ya Marekani ilijibu kwa kumtaka Putin aache kuingilia uchaguzi wa Marekani. Watu pekee wanaopaswa kuamua rais ajao Marekani ni wananchi wa Marekani, na tungefurahi sana kama Bwana Putin angeacha kuchunguza kuhusu uchaguzi wetu, kuacha kuingilia, msemaji wa Baraza la Usalama la Kimataifa John Kirby aliwaambia waandishi wa habari. Maoni ya Putin yanakuja siku moja baada ya Marekani kuwashitaki wafanyakazi wawili wa kituo cha habari cha serikali ya Urusi RT na kuweka vikwazo kwa wahariri wake wakuu kwa tuhuma za kujaribu kuathiri uchaguzi ujao wa Marekani. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.